Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, asante kwanza kwa kuweza kukutana na hii message ambayo Harmonize ameweza kuiweka kwa ajili yako Mwana HAS-BILLION. By the way, nikwambie tu straight ya kwamba Harmonize ametangaza rasmi na amesema rasmi, amesema wazi kwa kutumia akaunti yake Mama Saidi ya mtandao wa Instagram ya kwamba kwa Tanzania yeye pekee ndo msanii namba moja ambaye ana uwezo wa kuachia wimbo kwa lugha ya Kizungu, yani ya Ngeri. Unakumbuka huo msemo?
Mhm.
Ngeri.
Mhm.
Ana uwezo wa kuachia wimbo kwa lugha ya Ngeri na bado huo wimbo ukafanya vizuri na hatimaye ukageuka kuwa hit song.
Okay, wakati hatujawaambia mtuambie au mtupe maoni yenu kuhusiana na hiki ambacho amekiintroduce, amekitambulisha kwenu HAS-BILLION.
Ndiyo. Amekiongea, yeah.
Mimi natamani nimuulize swali moja tu.
Ndiyo.
HB hapa.
Yeah.
Unahisi alichokiongea kina ukweli kwa namna ambavyo unautazama muziki wake?
Ni nadhani mimi kwa upande wangu, kwa nafasi ambayo Harmonize amejaliwa kuwa nayo, kwa uwezo wa kazi ambazo anazifanya pia, na isitoshe pia huwa anaimba kwa lugha ya Kiingereza, akisema kwamba ni msanii pekee anayeweza kutengeneza hit song ika hit, anakosea, ila ninamuunga mkono 100% ya kwamba yeye ni msanii ambaye ana uwezo wa kuimba kwa lugha ya Kizungu na muziki wake ukafanya vizuri. Nadhani tumeona nyimbo kadhaa ambazo alishawahi kuzitunga na zikaja zikafanya vizuri pia. Kwa wale ambao walishawahi kupata nafasi ya kuzisikiliza nyimbo za Harmonize, nyimbo kadhaa alishawahi kuziimba na zikafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambao wakifanya kwa lugha ya Kizungu wimbo unakuwa unaenda pia mipaka mingine.
Lakini wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake fanyeni nini?
Tumpe.
Mpeni.
Yeah.
Nimejaribu kuwa nafuatilia, nadhani nilishawahi kukwambia pia kabla hata ya hiki Harmonize kukiandika.
Ndio.
Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anapendwa sana na watu wa mataifa tofauti. Yaani ukisema uandike kitu chochote cha Harmonize, basi comment nyingi ambazo zitatokea pale ni zinazotoka Uganda, Kenya, Marekani, yani nje ya Tanzania.
Yeah, sure. Nchi za ughaibuni nje ya Tanzania.
Lakini pia kuhusiana na hiki pia nimekuwa nikiona mashabiki au na watu mbalimbali wakitoa maoni yao na kusema ya kwamba da Konde, yani hebu endelea kufanya muziki wa Kiingereza, ipo siku utakutengenezea jambo moja zuri.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaona like kama watu 10 wakiongea, basi kuna haja ya kufanyia kazi kitu hicho.
Yeah. Yeah. Yeah, okay.
Ni wengi sana.
Yeah, sure. Kwa hiyo kwa upande wangu nadhani swali lako nitakuwa nimelijibu kwa pale ambapo nimejaliwa kulijibu ya kwamba Harmonize ni sehemu ya wasanii ambao wakiimba kwa lugha ya Kiingereza mziki wake unaenda juu sana. Nakumbuka Vanessa Mdee pia ni miongoni mwa warembo ambao wametengeneza nyimbo nyingi za Kizungu, lakini pia zilibahatika kuwa hit song, ila she has left a big gap kwa sasa hivi. Sijajua kama Tanzania tunaweza tukawa na mrithi wa kupita nyendo za Vanessa Mdee. She's still killing it, yani she's still there. That woman is no.
Yeah, yuko nafasi yake iko pale.
Ni nadhani hata ikisema narudi leo, she's Ruby anaimba, ni mwimbaji mzuri, lakini sijajua kama sijazisikiliza.
Ila yupo Ruby. Ruby na yeye anaua kizungu. Nyimbo za kizungu anaua.
Alishakutoa wimbo wa Kiingereza ama anafanya mfumo wa cover
Anaimba vizuri. Anafanya cover lakini ni anazifanya
zile za live, I guess.
vizuri sana.
Yeah, okay. She's very good.
Okay, tuwapeleke straight.
Twende kwenye hicho ambacho amekiandika kwanza ningetamani kwa upande wako, kwa sababu mwana HAS-BILLION ambaye pia ametune in live na anatusikiliza pia angetamani kufahamu kwa upande wako message ambavyo alikuwa ameiandika, labda isome tena kwa mara nyingine, halafu tuidiscuss yenyewe kama yenyewe tusikie.
Yes. Okay. Harmonize yeye aliweza kuposti mnahitaji zile picha, ni video mjongeo au picha mjongeo?
Ni hiyo video ni picha mjongeo, lakini hizo ni picha ambazo hizo zilikuwa ni picha zimeunganishwa then zikawa zinaonekana,
Yani video ni picha mjongeo, yani tafsiri ya video ni picha mjongeo.
yeah, ni picha mjongeo.
Okay, thanks.
Yeah.
Nilikuwa sijui.
Okay, karibu tena.
Asante.
Okay.
Okay. Ameweza kuposti hii picha yenye movement hii ambayo unaiona.
Ni hizo zilikuwa ni picha kadhaa, sema zimepangwa kulingana, ile ya kwanza kata anatembea na nyua mguu, zikapangwa zote kwa kwenda mbele.
Asante. Sisi wengine hatujui, tunaona hapa kama kivideo anacheza cheza.
Hakika Mungu ni mwema.
Okay, jamani msishangae leo Mungu ametawala kwenye hiki kipindi kwa sababu HAS_BILLION leo Jumamosi na hisi alienda chachi.
Yeah, let's go. Ndio.
Kwa hiyo ndo maana mnasikia Mungu ni mwema zimekuwa nyingi kidogo.
Ni umesahau kwamba mimi waga na swali. Ndio shida hiyo.
Okay. HARMONIZE yeye aliweza kusema hivi pale unapogundua kwamba you are only Tanzania. Okay.
Ni ndio.
Pale unapogundua kwamba you are only Tanzania musician unayeweza tengeneza goma la kizungu na likahit, basi unajikuta umekusanya kinywaji chako cha kutosha mpaka unashindwa uanze kunywa ipi, umalize ipi, ati jembe ni jembe upo all night.
Ehe. Ndio. Ehe. Yeah, sure. Ni akamtagi ba huyu ni meneja wake ambaye anafanya vizuri, of course, anamsimamia.
Yes, akamwambia ati jembe ni jembe upo all night featuring Angela, link on bio.
Ndio.
Yes.
Okay, sawa. Swali moja kati ya message ambayo ameiandika. Ningetamani kusikia mashabiki wanasemaje. Wana HAS_BILLION, mimi niko na nyie, na of course kila ambacho mtakiandika ndio kitu ambacho nitakisoma. Kwa hiyo comment zenu nitaziona pia.
Okay, kuna huyu hapa alikuja kurudia mmoja ya mistari, nadhani mstari upo kwenye wimbo wa Wapo
Yeah, wa HARMONIZE pia atakuwa ni shabiki yake kindakindaki.
wa HARMONIZE. Maana anaitwa Deka Bicycle, akaja akasema sikia Konde we pambana mjini shule.
Yeah. Ndio.
Umesikia eh?
Yeah, ni kwenye ni wapo eh?
Wapo.
Okay, sawa.
Huyu hapa akasema huyu hapa Soboso amecheka sana. Kuna watu wana vigugumizi wanapaliwa huko.
Ehe. Ndio.
Umejua nani? Haya, endelea kukaa hivyo hivyo.
Yeah, okay, anaitwa nani alosema?
Soboso.
Yes, Soboso. We get your comment, my brother.
Lakini pia I am Mick anakwambia salam SK Tembo fire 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 bado sana.
Yeah. Yeah, okay. Yeah, okay.
Nauliza mbona una jamani. Yaani watu ni moto moto ni mwingi.
Yeah, okay.
Unaweza ukawa unaona comment za moto.
Yeah, comment wamependa alichokiandika.
Ehe.
Tukitazama hapo idadi ya comment ambazo anazo, jumla ziko ngapi? Tukisema tunazitazama zote kwa pamoja.
Lakini pia kuna mtu hapa alikuja akakwambia hivi, kaka Makonde hapo tumboni uchore li H likubwa.
Ndio. Bwana ana comment kama 1517 ambazo tayari zimeshaingia kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na kwenye hizo ndo tunazipata hizi chache ambazo tunazisoma moja baada ya nyingine.
Na comment nyingi.
So that is how it is.
Yes, na comment nyingi ni moto moto jamani, moto moto.
Ni appreciation.
Yes, ni moto moto. Yaani ni moto kisses, moto kisses, salutes.
Mwana HAS_BILLION, tunakuomba tukuachie hapo, tukusisitize uendelee kuwa sehemu ya HAS_BILLION, lakini pia hakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama ya kikengele ambacho kinajitokeza pale unapokuwa umesubscribe.
Hivyo.
Lakini pia ujumbe wako ni muhimu sana, tusikie. Je, unasemaje kwa hiki ambacho HARMONIZE ameweza kukizungumza kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii wa Instagram? Amesema ya kwamba pale unapogundua kwamba you are the only Tanzanian musician, yani mwenye uwezo wa kutengeneza goma la kizungu na lika hit. Huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo ujumbe wako pekee mwana HAS_BILLION ndio kitu ambacho tunakisubiria.
Okay.
We out.
We out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.